It is over.
Yaani leo imeisha.
The day has come and it's today.
Siku imekuja na ni leo.
Because it has reached climax.
Imefika tamati.
And God has said enough is enough.
Mungu akasema imetosha, imetosha.
Enough is enough.
Imetosha.
The Bible says in the book of Esther chapter 6,
The Bible says, Biblia inasema
Esther chapter 6.
there is an enemy by the name Haman who came the Jewish, Esther, Mordecai and the Jewish, to live into his own vision, to go through a lot of suffering, torture and torment.
kuna adui kwa jina Hamani ambaye alikuja kuona Wayahudi na wale Wayahudi waishi katika maono yake, wapitia mateso mengi katika ile kuteswa.
But the Bible says the day has come.
Biblia inatuambia siku imefika,
Those visions and lying divinations came to a stop, came to an end.
hayo maono na uchawi yalikuja katika kikomo, yaliisha yote.
See, enemies right now, wherever they're hiding in your life, whatever they were doing, God is going to use that enemy to bring you to promotion in the name of Jesus.
Ona adui sasa hivi popote wanajificha kwa maisha yao, chochote walikuwa wanafanya, Mungu anatumia adui kukuleta katika kufanikiwa kwa jina la Yesu.
Yeah.